Kule Fune, haleluya. Hapa Majengo Kati, haleluya. Hapa kwa Shemshuza, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tusalimiane hewani namna hii. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mzee wa kanisa Jimmy anashuhudia, nikasemeshwa neno hili. Mungu akanisemesha kitu wakati mzee Jimmy anashuhudia. Nikaambiwa kuna mtu alishasemeshwa habari ya kupewa hitaji lake na limekawia. Nikamwambia subiri, saa ya Bwana inakuja. Wakati anashuhudia nikasikia kusemeshwa kuna mtu alishaahidiwa, ana ahadi kitu alishasemeshwa, subiri wakati wa Bwana unakuja. Mzee, unakumbuka ulipoambiwa utashughulika na magari mabovu, ni miaka mingapi imepita?
15.
Kama sijakwambia kwako ifishie 15.
15.
Wakati naenda pale kwake, naambia hutanunua tena maskrepa. Alikuwa na gari la kijani pale nje, kama kuna wanaokumbuka, kenta ya kijani kaa baba. Kuna kataksi keupe na kengine kamepangwa hapo. Kaambia sasa singeyakusanya yote ukauza ungenunua hata kamoja Kenya uweni. Sasa ndio nini baba yuko na kununua magari mabovu? Unajua tunatendwa kwa akili sana. Alafu sasa yakafa yakufufuka ujue. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza, tunafundishana somo la imani. Mungu akisema imani ni uhakika. Ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana lakini yanakuja. Subiri. Shida ujibiwi kwa sababu huna hata muda wa kukaa sana uweponi kwa Bwana. Umekuwa ukiingia kama network na kutoka. Umetumia neno kubwa. Simu ambayo saa nyingine network ina search. Mwezi huko kwenye maombi wiki tatu haupo. Au unakuja wakati umetingwa sana na shida, ukipata uweni umepotea. Ujue huwa unajichelewesha. Mungu akisema atabaki kuwa Mungu tu. Hata tusipomwamini atabaki kuwa Mungu tu. Bwana Yesu apewe sifa. Niliwahi kuambia hivi, halitakuwepo gari moja, yatabaki mengi tu hapa. Wale wa kwanza nikwambia sisi hatuchungi watu maskini hapa. Na mimi najua Mungu atafanya. Na najua Mungu atainua watu ambao wako chini sana. Sikiliza, kwa maisha ya huyu mzee hana biashara ambayo tunaielewa. Mungu atainua pale patupu, kwa sababu ukiinuliwa sasa, wewe si ulikuwa unazo, atainua pale ambapo panaonekana hapana kitu, ili utukufu uende kwa Mungu. Kuna wengine wanakuja kusema, wewe si unazo, wewe si una biashara. Sasa wewe ana biashara gani? Pale ambapo hapana kitu patupu, na kwambia Mungu ataweka kitu hapo. Wewe simama na Mungu kwa uaminifu, usiende kushoto wala kulia. Ng'ang'ana madhabahuni, saa ya Bwana inakuja. Alimradi tu twende na ile neno la imani tunalofundisha, ambalo juzi tulishia Ibrania 4 mstari wa pili, sema lile neno lililohubiriwa, kwa maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama wao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu alikuchangamana na alikuchanganyika na imani. Neno walilisikia. Wenzetu walihubiriwa injili wakaisikia. Wenzetu walihubiriwa habari njema za Yesu msalabani wakasikia, lakini hawakupona, hawakufunguliwa waliofungwa, sababu lile neno walilolisikia halikuchanganyika na imani. Tumeongezewa kitu kingine ili tupokee, ili tujibiwe maombi, ili tukutane na Mungu, tufike kiwango cha kumwamini Mungu. Neno la Mungu tuliamini, tulichanganye na imani. Maanake imani ni uhakika. Usipomwamini Mungu atakutendeaje? Wawezaje kwenda kwa mtu usiyemwamini? Unajua hapa ndo tunapata nini? Kizungumkuti. Kama unamwamini Mungu, unaamini yupo na unaishi kwa niaba yake, hiyo pumzi amekupa, afya amekupa Mungu, na hayo mengine Mungu anaweza akakupa. Kama amekupa umeamka ukiwa mzima, mimi naona muujiza mkubwa kuliko kitu chote ni afya. Amekuumba kwa sura yake na kwa mfano wake. Haya mengine ya kula na kunywa Bwana aweza tenda. Ni wewe tu imani yako inayumba. Ni wewe tu imani yako haijasimama vizuri. Haya mengine kwa Mungu ni mepesi. Anajua tunahitaji habari ya kula na kunywa na kuvaa. Mungu anajua. Anajua kwamba tunahitaji afya. Mungu anajua tunahitaji ulinzi.
Shida maisha ya kwetu madhabahuni, tuko kama watu wanaocheza kibati. Leo umekuja, kesho haupo. Leo umekuja, kesho haupo. Niliwahi kufundishwa neno hapa la Mithali 8, nasema na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kila kitu ili Mungu atoe, Mungu naye ana vigezo vyake, huwa atoitoi tu. Ukifikia vigezo. Si nilikuwa nawaambia juzi, kaambia mtawala akiwa mtoto, mrithi akiwa mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Niambia habari ya mrithi. Nikamwambia kuna vitu vingine Mungu hawezi akakupa. Kama tu umepata milioni 1 inakunyima kuja kwenye ibada, ukipata 10, 30. Nitumie mfano msininukuu vibaya. Ulikuwa unauza majungu, si masufuria barabarani. Umetoka kwenye masufuria umepata kamgana ka hoteli ukaacha ibada. Ukipewa supermarket, ukipewa hardware, Mungu anatuinua utukufu kwenda utukufu. Utakaa hapo ukadumaa kama mtoto asiyetembea. Na kwambia utazaliwa hapa, utaburuzika, utatambaa, utasimama, utapiga hatua, utachanganya, utakimbia. Na kwambia hivi, hakuna atakayepita kwenye madhabahu Mungu asimuinue. Bwana Yesu apewe sifa. Huu ni mwanzo tu, vinakuja. Nasema hivi, vinakuja. Alisema hatutakuwa mikia, yaani wa chini. Ahadi ya Mungu kwa mtu aliyeokoka ni kuwa kichwa, maana yake kuwa juu tu kiuchumi. Utakuwa mtu wa chini. Liamini neno la Mungu, changanya hapo imani. Bwana Yesu apewe sifa. Shida yako ni andika imani haba. Imani nini? Haba ni kizuizi kingine cha kushindwa kupokea. Imani haba au chache. Imani inapokuwa ndogo au chache. Tufunge basi simu, waheshimiwa watumishi wa Mungu. Huyo akikazana kuzima na wewe angalia ya kwako, iweke kwenye mtandao, iweke kwenye mtetemo. Mathayo 6, imani haba. Nikasoma ule mstari wa 29 na 30, lakini ngoja tusome 25 mpaka 30 ili tupate maana kubwa zaidi. Mathayo 6 25 mpaka 30. Imani haba, kizuizi kingine cha kupokea. Unapoombewa matatizo yako yakawa makubwa kuliko ahadi ya Mungu, huwezi ukapokea. Haleluya. Imani haba ipo lakini ni kidogo. Hello. Imani ipo lakini ni nini? Kidogo. Mathayo 6. Mathayo 6 tarehe 25 mpaka 30. Ningesoma mistari miwili tu, 29 na 30, tupate maana kubwa kabisa. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je si zaidi ya chakula, na mwili si zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Nyinyi je, si bora kupita hao? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Twende 29. Tusome wa 30 tu. Basi ikiwa Mungu wa mbinguni huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho utupwa karibuni, je, atazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Nilitaka mstari tutasema basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani, maana yake maua. Hebu sema maua. Hebu sema maua. Maua yanavyopendeza, huwezi ukashona ukapendeza kama maua. Kama Mungu anaweza ikaipamba nyika kwa maua mazuri. Wale wanaopenda maua, ukachuma hili, ukachuma hili, ukalishika, ukaona rangi yake inavyopendeza. Mungu anasema kama anaweza kuyavika maua yakapendeza namna hiyo, akasema hata Sulemani katika fahari yake hakuvikwa hivyo. Sasa huku anasema je, Mungu atazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? Manake kinachotusumbua hapa ni habari ya nini? Ya kuvaa. Inaweza kututoa kwenye imani. Kula. Akasema je, miili yenu si bora kuliko chakula?
Halafu akasema nyinyi kama akasema waangalieni ndege wa mbinguni. Mama, wale wanaopambana nao pale kwenye mpunga wale, fukuza fukuza fukuza, utapata wa kwako na watakula wataishi. Tunalinda, tunafukuza. Hawana gala, wanakula, wanaishi na wanazaana. Ushaona ndege wamekufa njaa wewe? Nakuuliza hivi, ukame unakujaga? Hebu tujiulize jamani. Mimi sijui, tusaidiane. Hivi ulishakuja njaa, tukasikia njaa imekuja mpaka ndege wakafa. Njaa imekuja, wanyama wanakufa, unakuta hii njaa imeua mpaka ndege. Hebu tujiulize, njaa imekuwa kali, tumekosa chakula, tunapeana misaada huko, na ndege nao wanapelekewa msaada. Sana sana kwenye vyakula wanatuzidi mpaka tunatafuta wale ndege wakuja kuwanyunyuzia simu tuwapunguze. Wapo tu. Mungu anawalisha, hawana ghala, hawalimi, hawapandi. Si ya kwamba usifanye kazi, hapana. Maana Mungu anataka kusema hivi, usiipe kazi kipaumbele, mpe Mungu namba kipaumbele kwanza ndio ufuate kazi yako. Ndicho Mungu alikuwa anataka kuambia hapa. Sijakwambia usifanye kazi, asema asifanye kazi na asile. Mungu alichotaka kutufundisha ni hivi, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Ukimpa Mungu nafasi ya kwanza kwa maisha yako, utapata nguo, utapata chakula, utapata afya. Bwana Yesu apewe sifa. Badala yetu kinachotukosesha na tusifanikiwe ni habari ya kula. Tutakula nini? Sema waangalie ndege, si wanakula. Mungu anajua kwamba unataka chakula, rafiki yangu. Mungu anajua unataka kuvaa upendeze. We mpe Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yako kwa kila kitu. Habari ya kuvaa itakuja, habari ya watoto kula na kunywa itakuja, habari ya kujenga na kusomesha itakuja yenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na waangalieni ndege wa mbinguni. Sema msisumbukie maisha, mle nini? Kwa kinachotutoa kwenye imani, masumbufu ya maisha. Nasema hivi, masumbufu yanatuhamisha kwenye imani. Haleluya. Rudi hapo 25 uone. Sema kwa sababu hiyo nawaambia msisumbukie maisha yenu. Kwa masumbufu ya maisha ndio yanayotoa kwenye uwepo wa Bwana. Nasema hivi, kingine ambacho kinatuchelewesha masumbufu ya kuhangaika na maisha ni sawa na uende kwenye ibada, saa hiyo hiyo hapo dukani unasema wateja wakija watanipita. Saa hiyo hiyo kuna mtu ambaye anataka uende kwenye vikoba. Saa hiyo hiyo unatakiwa uende wapi? Unaangalia, ninakwambia hivi, vikoba vitabaki na Mungu atabaki. Mpe Mungu nafasi ya kwanza, hayo mengine yatakufuata. Hakuna aliyemtumikia Mungu, Mungu asishughulike na maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa. Niliwaambia juzi Yohana 12 mstari wa 26, mtu akitaka kunitumikia na anifuate. Mungu akasema alipo mtumishi wangu nami nitakuwa hapo hapo. Mahali ambapo pana uwepo wa Bwana utakula na kunywa, kila kitu kitakufuata, heshima itakufuata, afya itakufuata, mavazi yatakufuata, habari ya chakula itakufuata, uponyaji utakufuata. Hello? Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ni vitu vingine vinakwamisha watu wengi. Habari ya kula na kunywa na kuvaa, masumbufu ya maisha, mahangaiko ya maisha. Halo? Nasema halo. Bwana Yesu apewe sifa. Kula kula na kuvaa. Mpe Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Mpe Mungu kipaumbele, panga ratiba zako vizuri. Kazi yako usiabudu kazi ikachukua mahala pa Mungu. Nasema hivi, kazi yako isigeuke kuwa Mungu. Nafasi Mungu aliyekupa isigeuke kuwa Mungu, ukakosa nafasi ya kumpa Mungu ibada. Mahala pekee tunapokutana na Mungu na Mungu anatuhudumia ni kwenye ibada. Daudi asingesema na alifurahi aliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Mahali pekee kazi zako waweza kulima kwa bidii, kama hakuna baraka za Mungu utatoka patupu tu. Waweza fanya biashara kwa bidii, kama hakuna baraka ya Mungu ukatoka patupu. Ninakwambia, sikwambia usifanye kazi, mpe Mungu nafasi ya kwanza kwa kila kitu. Ili hayo mengine unahangaika nayo, habari ya kula na kunywa, Mungu anajua mnahitaji kula na kunywa. Na akasema mataifa Sumbukia hayo, maanake wasiomjua Mungu wanahangaika na hayo hayo. Mungu alitaka kutuambia hivi, utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote, na hayo mengine mtazidishiwa. Hiyo habari ya kula itakuja tu yenyewe, habari ya kuvaa itakuja tu yenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Itakuja yenyewe. Tuna watu wanahangaika na maisha kuliko kitu chochote. Wewe rafiki yangu nisikilize. Nasema hivi, wewe nisikilize. Tafuta unavyotafuta. Hangaika unavyohangaika. Fanya kazi mchana na usiku kama mchwa. Ukikosa moyo wa ibada huwezi ukatoka. Nasema hivi, ukikosa muda wa ibada na Mungu wako, hata ufanye kazi kama mchwa huwezi ukatoka. Haleluya. Kwa nini utoki? Mwambie zako kwa nini utoke? Mwambie kwa nini utoke? Wewe si una ibada na Mungu. Hao wenzako wa mataifa ambao wanafanya kazi kama mchwa, na wao wanaendaga kwenye miungu. Wanafanya na miungu. Kazi zao wanaenda kwenye matambiko, wanaenda kwa wachawi, wanaenda wakilima alima kichawi, wakifuka kwenye mazizi waweka mazindiko. Wewe zizi lako halina zindiko, huna chochote na Mungu humtaki. Unatokaje? Mwambie zako unatokea wapi wewe? Ukienda pale sokoni, wenzako, wewe ni mwenyewe ni shahidi, wakifungua maduka yao kabla yote wanachoma maudi, wanachoma mavumba, wanatoa sadaka kwa majini, wanachoma mavumba, wanachoma maudi, harufu ya manukato kwa majini, majini ya makopera na nini, na majini wengine yanaitwa kina Mwitango, sio kama Mwitango, yaje hapo kwenye biashara. Wewe ukifungua kuna cha kuomba, wafanya kung'ang'aa tu macho. Watokea wapi wewe? Una nini wewe? Alafu ubarikiwe. Una nini wewe? Wenzako akifungua duka tu asubuhi, cha kwanza maudi yananukia hapa, yanaitwa majini hapo. Yanapewa harufu ya manukato, mapepo yakae hapo. Manake mengine mnavuta kimapepo pepo. Kwa sababu na moyo wako una kasumaku ka ucha ucha, nguvu za giza, unashangaa tu unaenda hapo. Wengine wakiuza hapo waeka na ndulela hapo chini ya viroba vyao. Wakiuza sio waeka na mkaa, wakiuza waweka nini? Wengine anampaka Mungu mkaa, wewe una nini? Maombi hutaki, Yesu humtaki. Halafu aenda na kabiashara kako wakachomeka hapo. Mwambie zako, alafu wakachomeka biashara kako hapo. Halafu ataka ule kwenye hapo kabiashara uvae, hapo kabiashara mtaji ukue ujenge. Wewe utoki. Wewe sio kwamba ufanye kazi, ulichokosa tu umekosa maarifa. Umekosa nini? Wenzako wanatoa na sadaka kubwa kuliko. Ukija na 50 wenzako apeleka na kuku. Mungu wako ukija senta 50 wenzako apeleka na nazi. Thamani ya nazi na 50 yako unampa Mungu wako. Mungu wako anatoa sadaka kubwa hata kuliko wa kwako. Hata basi sadaka ya kutendea kwenye sadaka ni tia maji, tia maji. Halo? Unapona wapi wewe? Nafundisha habari ya imani, unaponea wapi? Sema msisumbukie maisha, mle nini, mnywe nini. Ni Mungu anasema msisumbukie maisha. Hili ni neno tuliamini. Sema msisumbukie maisha. Naambia msisumbukie maisha yenu, mle nini, mnywe nini, wala miili yenu mfanye nini? Maisha je, maisha yenu si zaidi ya kula? Maisha yako ni zaidi ya kula. Nasema hivi, maisha yako ni zaidi ya huo ugali unaouhangaikia. Mwambie zako maisha yako ni zaidi ya makande. Halo? Maisha yako ni ya thamani kuliko chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Maisha yako ni ya thamani kuliko nguo. Hivyo Mungu anajua unavihitaji tu. Mungu anajua. Mpe Mungu nafasi ya kwanza. Mpe Mungu moyo wa ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Katoa mfano, waangalieni. Akawapa mfano, akaambia wanafunzi wake, waangalieni ndege wa angani. Kwa hiyo aliwapa na shamba darasa, waangalieni ndege wa angani. Na mimi nikwambie jioni ya leo, waangalie ndege wa angani. Twalima maekari na maekari puto, hatutoki. Ndege wapo wanastawi, wanazaliana, wanaongezeka, wengine mpaka wamejenga viota huko. Tunao hapa nyumbani, hawajawahi kulala njaa. Kama Mungu anaweza kuwatunza ndege, wewe maisha yako ni ya thamani kuliko ndege. Wewe ni wa thamani, mwambie zako mimi ni wa thamani kuliko ndege. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe umefiwa msalabani, ndege hajafiwa msalabani. Wewe una ahadi ya kwenda mbinguni, Mungu ndege hana ahadi, lakini Mungu anamtunza. Haleluya. 30 anasema hivi, Basi ikiwa Mungu yavika hivi majani ya kondeni yaliyoko leo na kesho hayapo, utupo karibuni au jalalani huko, je, hatazidi sana kuwavika enyi wa imani haba? Kwa hiyo kinachotusumbua ni uhaba wa imani. Nikusoma 29 anasema Sulemani hakuvikwa pamoja na 26 anasema pamoja na fahari yote ya Sulemani hakupendeza kama maua. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Halo. Bwana Yesu apewe sifa. Imani inaondolewa na nini? Habari ya kula na kuvaa. Ukiangalia hapo mbele tuna ada. Hatujui kesho tunakula nini. Kesho hatujui hata tunakula nini. Halafu huo muda natakiwa niende kwenye maombi, tunatakiwa tukutane kwenye nini? Kwenye vikoba. Halafu vikoba vimegongana na ile saa ile ile ya maombi. Ile ile saa ya maombi na vikoba siku ni hiyo hiyo hiyo. Naenda kwenye vikoba, ninaenda kwenye maombi. Nikienda kwenye vikoba nimekuja mikoba, nasikia mpaka ngine inaitwa vimilango, sio vidirisha. Sio naenda kwenye vidirisha, sio naenda kimlango, sio kiboksi. Ndio siku ya kwenda kugonga kidirisha, sio naenda kugonga kiboksi huko. Vimeangukia kwenye siku ya maombi. Sasa ni kipi kiwe kipi? Kwani ukimpa mwenzako hata kugongea hilo dirisha, ukaja kwenye maombi alitagonga mpaka uwepo. Hilo dirisha sinataka hela. Kwani ukampa hiyo 500 akakugongea hiyo hisa, haitaingilika. Hawataipokea hata akilalamika. Hebu angalia vipaumbele vya kwetu tukitaka kuja kwa Mungu. Visababu ambavyo havina kichwa wala miguu. Alafu wataka eti Mungu akubariki. Wataka nawe Mungu akuinulie wapi? Kitu kidogo tu kimekutoka kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kipengele kingine tunafundishana habari ya imani haba ambayo inaweza ikawa kizuizi cha maombi. Mathayo 8:30 na Mathayo sura ya 8 mstari wa 23 na 26. Tatusomea mchungaji hapo Mathayo 8. Mathayo 8 zile mstari wa 23 mpaka 30.
Mathayo sura ya 8 kuanzia mstari wa 23 mpaka ule wa 30, Biblia inasema, akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikawafunikiza kwa mawimbi. Naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu.
Naomba tuishie kwanza hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Anaambia mbona mmekuwa waoga? Kwa hiyo kwenye imani silaha nyingine shetani anatumia ni nini? Uoga. Kuzima imani. Unaomba usiku, unaomba nasikia kwenye bati tu. Hey, mmekuja tena, kumbe tu ni buni tu au ndege kapita usiku au si ndege gani katoka kwenye bati sio du, kwa sababu umesikia usiku anapitaka michako kwenye bati sema toka, ndio mmekuja tena. Ajaja, ni hofu tu inakuua. Oga. Haleluya. Unatembea usiku unasikia ndi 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 mtetema, unakimbia mpaka unavunjika miguu, unafikiri kuna mtu anakufuata gizani. Oga tu. Oga. Oga kizuizi kingine cha nini? Imani. Mbona mmekuwa waoga? Yenye wenye imani haba. Kwa hiyo shetani akitaka atupate, sikiliza, shetani eneo lingine akitaka atupate, anatuingizia roho ya oga. Inaenda kwenye imani iliyopungua. Mlango mwingine shetani anaotumia kutupata, oga. Yesu anambia, mbona mmekuwa waoga? Yenye wenye imani haba. Hapo kwanza kuambia yenye imani haba, kilichotangulia pale ni roho ya uoga. Wakano hili wimbi baharini. Walipanda na Yesu wanavuka kwenda ngambo ya bahari. Likainuka wimbi kule baharini, mawimbi makubwa mno. Chombo kikaanza kupigwa na maji, kikaanza kujaa maji. Wakatoa maji wakashindwa, wasema tunazama tunakufa. Ukaingia oga. Mnakufaje wakati mna Yesu hapo hapo kwenye hicho chombo? Mnazamaje wakati mko na Yesu kwenye chombo? Chombo hicho hicho Yesu yumo. Hello.
Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja, anasema hivi, akapanda chomboni na wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa na msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Ngoja nikuambie rafiki yangu, maisha yana misukosuko mingi sana. Hata upite kwenye misukosuko ya namna gani, ng'ang'anie Yesu. Hata upite kwenye mawimbi ya namna gani. Kingine kilichotokea pale kiwahamishe wanafunzi ule msukosuko. Waliotembea baharini wanafahamu, waliovua samaki wanafahamu. Mimi nimebahatika tu kuvuka pale feri kwa hiyo Kigamboni, sasafiri sana kwenye maji, lakini mtito wa kwenye maji sio mchezo mzuri. Chombo kinaweza kikainuliwa juu chini, juu chini, kikapigwa mbao, kafiri ubao umepasuka. Kile kishindo asema kikipigwa mara ya pili kimekuwa vipande viwili, kimevunjika hiki. Ule msukosuko. Kuna mahali unapita kwenye maisha yako, una bahari yako unapitia na misukosuko mingi. Pamoja na misukosuko mingi kwenye maisha, yuko mtuliza bahari jioni ya leo. Na mapito mengi mengi unayopita, yuko mtuliza bahari kwenye maisha yako na misukosuko mingi unayopitia. Kumbuka walipopita kwenye ule msukosuko walikuwa na Yesu. Ninakwambia usifikiri kwenye ule msukosuko yako uwepo wa Bwana haujaondoka. Kama walisukosuko kule kwenye kile chombo, na Yesu alikuwepo. Ninakwambia katika misukosuko unayopitia bado uwepo wa Bwana upo. Endelea kutazama kazi iliyofanyika pale msalabani. Haimaanishi ya kwamba ukipita kwenye misukosuko ya maisha ni kwamba Mungu ameondoka. Katika misukosuko endelea kumwamini Mungu. Katika misukosuko endelea kumuishia Mungu. Hicho ni kipimo cha imani. Misukosuko kwenye maisha ni kipimo cha imani. Hauwezi ukafaulu kwenda kidato kingine kama hujafaulu mtihani. Kuna mahali Mungu anataka ufike, na kitakachokuvusha ni hiyo misukosuko. Ukikutana na mtu mwingine mwenye maisha ya misukosuko, mwambie rafiki yangu, kaza mwendo, hata mimi nilipita hapa hapa nikavuka salama. Ninakwambia hata wewe kwenye hiyo misukosuko, madamu Yesu alivuka na wanafunzi, hata wewe utavuka kwenye hiyo misukosuko. Utavuka. Kuvuka kupo. Acha oga. Mbona mmekuwa waoga? Mbona mmekuwa waoga? Unasikia kishindo. Kuna magonjwa mengine yanapita kwenye maisha ni misukosuko. Ugonjwa huo huo unaona umemuua jirani yako. Ugonjwa huo huo sukari imemuua rafiki yako. Kensa hiyo hiyo imemuua mwingine. Nao nikwambia alikufa maana hakumwamini Yesu. Hata kama umepigwa, sikiliza, tazama pale msalabani. Yesu alisema kwa kupigwa kwake tumepata kupona. Ugonjwa huo huo umemuua mwingine, lakini hautakuua. Imani yako ikimuishia Mungu, ninakwambia kwenye huo msukosuko utavuka salama hapo. Anakuja mtu anakuambia we una utani, unaijua kensa wewe? Unaijua kensa wewe? Au unasikia wewe unajua sukari watu wamekata miguu hapo, unaleta za kuleta wewe. Unajua mapepo mengine, magonjwa mengine ni mapepo. Huwa anasema magonjwa mengine ni mapepo. Wakati unatafuta maisha, nisikilize, huna masharti, unakula kila kitu. Umeanza kupata uhai aueni ya kahela. Unaambia usile nyama, we shetani kaa mbali. Mbona situambia tusile michicha? Umetafuta kwa tabu, umetoka jasho, umetafuta kila kitu kimekuja, ambia usile hiki, usile hiki. Mungu kila alichokiumba ni chema. Alisema kila kitu kuleni. Tufike sehemu tuwe na imani kubwa, tuangalie hadi ya Mungu inasemaje. Anasema hivi Kutoka 23. Kwa 23 nafikiri kuanzia 26, kuanzia 24, 25 anasema Bwana atakibarikia chakula chako na kuyaponya maji yako. Na kuambia hata chakula chako Bwana atakiponya, atabariki na maji yako. Ninakwambia Bwana atakibarikia chakula chako, kitapita tumboni na baraka. Uwezi ukala chakula kikafanyika magonjwa. Sema atayaponya na maji yako. Maana unaweza akanywa maji na typhoid yakakuingizia magonjwa. Mungu ataponya na hayo maji. Kama ana mapooza kwako hayatakudhuru mapooza kwa jina la Yesu. Oh. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Umeliona mchungaji? Naona watu wanaliconfirm neno. Nitakiponya chakula chako. Kutoka 23 kuanzia hapo 25, 26. Nasema atakupe mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako.
Usiangalie mawimbi, usiangalie misukosuko. Misukosuko yupo tu, ni kipimo cha imani yako. Unapitishwa, unachekechwa, ukitoka umekuwa dhahabu safi. Bwana apewe sifa. Tumefika Kutoka 23. Nataka atakiponya chakula chako na maji yako. Barikia maji yako. Akibarikia chakula chako atayaponya maji yako. Haleluya.
Kutoka 23 mstari wa 25. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Na sio kitu.
Amen.
Mnanyi mtamtumikia Mungu wenu, atakibariki chakula chako na nini? Atakibariki chakula chako,
Kutoka 23:25. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
atakibariki chakula chako na maji yako. Kwa hiyo chakula kinaenda na baraka, maji yamebeba baraka. Na sio hivi nasema atakuondolea chakula, atakuondolea ugonjwa. Maana yake kama kuna magonjwa yanapita kwenye chakula, Mungu anaondoa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Turudi tu kwenye ibada, achana na mvua inyeshe baraka ya Pasaka hiyo. Haleluya. Si unaweza kuona shetani hapo tuvuruga eh? Unafanya biashara kwa bidii, unasafiri, unakopesha, unakusanya. Saa hela zinaanza kuwa nyingi, maisha yanaambia umepata sukari, nyama nyekundu punguza, maana inafetofetoa magoti. Magoti yanapata shida. Punguza punguza na hiki usile. Kauliza wana Israeli ukifika mbinguni ukiwakuta walipokosa nyama walitaka kurudi Misri. Nyama tulitaka kuwageuza imani. Hivi mwambie zako unacheza na nyama wewe. Mwambie zako unacheza na nyama. Kuna asiyependa nyama hapa eh? Nani asiyependa nyama tukuombee ule nyama hapa? Anaona nyama anajisikia vibaya, wamemvuruga mapepo. Ukiangalia nyama hutaki. Wenzako alimwambia Musa kule Misri hakuna makaburi. Misri tulikuwa tunakula nyama na matikiti maji. Tunataka kurudi nyama. Mungu amewavusha bahari ya Shamu, wakasahau muujiza wa bahari kufunguka. Wakasahau muujiza wa bahari kufunguka, wakapita. Nyama ikawageuza moyo. Wamepewa mana, chakula kutoka mbinguni, mana kabisa. Pamoja na kula chakula cha mbinguni, nyama. Sio aliambia ile nchi imejaa asali na maziwa. Kuna mtu asiyetaka maziwa hapa? Kama amekuvuruga tukubandike mikono, unywe maziwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wewe unaanza kutafuta maisha, maisha yanaanza kukaa vizuri. Ndio pa kumng'ang'ania Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana, masharti ya madaktari tunashika kuliko neno la Mungu. Ukiambia meza dawa kutwa mara tatu, unakuwa mwangalifu. Tukikwambia amka uombe mara tatu hapa, sema hii ni shughuli. Kule kanisani maombi yamekuwa kama dozi kutwa mara tatu sasa. Tumwambia tuombe asubuhi, tuombe mchana na usiku. Mbona ukiambiwa dawa nyingine mpaka usiku wa manane unaamka unakunywa? Si unaogopa kufa wewe? Si unaogopa utapigwa chepe? Unatembea na dawa kwenye pochi, usipitishe muda, na maji ya kumeza safarini, na dozi mimi. Uwe na dozi ya maombi kwa jina la Yesu, ya kukutana na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Misukosuko ya mawimbi. Wanafunzi wakamwendea wakamwambia akisema, Bwana tuokoe, tunaangamia. 26 akaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wenye imani haba? Mara akaondoka akazikemea bahari, akakemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wakaondoka wakamfuata. Akamwambia tunaangamia. Tukiangamia si kitu kwako, hapa tunakufa. Hebu nikuulize kitu. Hebu tuende hivi kiualimu. Ile boti Yesu yumo mle ndani. Ikipigwa na mawimbi, ikipelekwa na Yesu naye yumo humo ndani. Unawaka shetani anaweza kumzamisha Yesu? Kwa sababu mleta vurugu pale alikuwa ni mapepo. Ndio. Alileta vurugu pale baharini ni shetani. Una uhakika shetani alikuwa na uwezo kuizamisha ile boti izame na wanafunzi na Yesu naye azame afie hapo? Una uhakika inawezekana hicho kitu?
Sasa wewe una Yesu, unasukwasukwa na wachawi sijui na nini, unapiga kelele. Wewe imani yako haijakaa vizuri wewe. Yaani maana yake una Mungu, unamwamini Mungu, unaamini nguvu ya Mungu ndani yako, uwepo wa Mungu upo, alafu unasukwasukwa. Saa nyingine ukisukwasukwa unabembea ni kama kalifti fulani ukiwa na imani kubwa. Hujanielewa ninachosema. Haleluya. Niulize mimi. Sipenda kusema lakini ngoja nikwambie. Ikuongezee msuli wa imani. Siku moja wakati mmelala hapa ndani nilipohamia hapa, wakanifuata wakaniambia hapa hutaishi hapa. Kuna watu walijikaza wakaniambia hapa hutaishi hapa. Hapa mwisho wa shamba ndio wanakopiga ngoma za majini, hutakaa uishi hapa. Kuna walionifuata. Wakaniambia wewe utakufa hapa. Sisi ni kwenu Moshi, sisi ni wapi, utaondoka hapa na box. Ambia sifi hapa. Hafi mtu hapa kwa jina la Yesu. Uliza, mimi ni mtu wa saba, pameuzwa mara saba hii nyumba. Mimi ni mtu wa saba kununua hapa. Nimekuta imejengwa imeanguka, ikijengwa ilikuwa inaanguka. Kama hujui historia hapa nikwambie, ikijengwa inakutwa iko chini asubuhi. Kwa hiyo nimeinunua imeanguka iko hapo chini. Na akaniambia mwenzako mwalimu amestaafu amejenga imeanguka, mtaji umefia hapo. Nikamwambia ni yeye, ninamjua aliyefufuka msalabani, ninamjua aliyeshinda kifo na mauti, nikajenga. Nafikiri ilikuwa rahisi, sema ilikuwa nyepesi hivyo. Siku moja wakati mmelala naekaga kichwa hivi, wakanigeuza. Kichwa kiko kakuta mmepinduliwa, kichwa kiko kule miguuni. Shawahi kuambia hiyo shuhuda. Niliwahi kugeuzwa hapo. Halo, nikwambie. Kichwa kinakaa hapa. Nikainuliwa faster, yani di. Miguu ikalala kwenye mto namna hii kwa hivi, nikaamka live kabisa nikakuta mmepinduliwa. Hapo. Maana yake wenye mji tumekuja. Wenye mji tumekuja. Sisahau ile siku ilikuwa ni saa 8 usiku. Inaenda kama saa 8 dakika 10. Nikaamka nikaomba. Saa 8 nikakunguta maombi. Nikayapiga saa 8, saa 9, saa 10, saa 11 naomba. Tunaambia Mungu hapa nataka tumalizane hapa hapa. Saa 11, saa 12 kasoro nikasikia sauti amekufa, amekufa, amekufa. Nikamwambia Mungu asante umeniulia aliyenigeuza. Nikaendelea kuomba, nikaendelea kuomba. Ile namshukuru nasema amen, ni saa 1:30. Nikasikia sauti, utasikia yowe hapo nje. Mungu anasemesha kwa sauti, utasikia yowe hapo nje. Nasikia si unajua sabato unavyolia vizuri. Ushe. Ameenda mzima mzima. Walikuja kulia hapo ili unabii utimie. Mimi sikwambia, lakini yalienda na mtu. Ninakwambia hivi, wakikusukasuka ukisimama watamjua Mungu wako. Haleluya. Hey. Haleluya. Nikasema sikubali. Bwana Yesu apewe. Yeye mnipindue mimi na Yesu wangu mtupindue wote. Yaani hapa lazima ajue kazi iliyofanyika pale msalabani. Sitakubali mnipindue na Yesu mtupindue wawili, haiwezekani. Nikamwambia Mungu, rudi kwenye kiti chako cha enzi. Kama ulisogea Baba, kaa kwenye kiti cha enzi, hukumu kwa haki hapa. Haleluya. Halo. Wiki hiyo hiyo tunaendelea na maombi. Kuna bundi kwenda lia hapa. Kwani sikiliza nikwambie, kukaa hapa ilikuwa sio mchezo. Bundi inakuja saa moja, saa 1 kamili inazunguka nyumba mara 7. Saa 1 inakuja saa 1. Inazunguka hapo mara 7. Inalia mpaka usiku kucha. Siku hiyo nikatoka nikaenda kwa mtumishi mmoja. Halo, hebu nisikilize na kujengea hii kupe imani. Nikatoka hapa sikwenda na gari, nikaenda kwa mtumishi fulani kwenda kumsalimia saa 1. Nafika pale kwake nabisha hodi, nakaa, nasikia kwenye bati ndi yule bundi kaanza kulia pale kwa jirani. Yule akamwambia, wewe baba umekuja na bundi nyumbani kwamba mimi nafuga bundi. Yaani nimeenda manake yule mchoka kajigeuza bundi kaenda na mimi mpaka hapo nilipoenda. Nilienda majoko mtumishi fulani na yule bundi akaenda na mimi. Nikakaa pale kama nusu saa, nikapewa cha kupewa, nikala, nikarudi nyumbani. Nikifungua mlango nasikia hapo kwenye uza. Manake tumerudi, ngome inaendelea. Ungekuwa ni wewe ungekimbia. Haleluya. Siku tuliomba tukaomba na kuomba, ikadondoka hapa nje. Ikafanyaje? Ikaokotwa, watu wakaiona hapa. Na wengine walipiga simu, walikuwa na simu ya touch, simu zikaungua. Kuna wengine walikuja kupiga simu, simu iliungua. Kuna mtu alikuja kupiga picha, simu ikaungua hapo hapo.
Halo? Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikujengee msuli wa imani. Nikaita Mama Elia yuko wapi? Nikaita watoto wa Mama Elia wakamua ile bundi. Kesho sema bondeni. Mtu kaenda sema nimepigiwa kwa mchungaji hapo. Nimepigiwa kwa mchungaji kuja kufanya nini kwangu? Ninakwambia hivi, ninakwambia kwenye misukosuko bado Mungu yupo. Kwenye misukosuko ni kwamba ninakwambia saa ingine Mungu anataka amthibitishe Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi namna hiyo mpaka huduma ikasimama hapa. Wamepambana, wacha vita ipigane malangoni, wamjue Mungu wa Elia ni nani. Kwa rahisi sana, kwa sababu walinifuata wakaniambia, sio kwamba waliniambia. Kuna waliojitoa ufahamu wakanifuata, wakaniambia mzee, hapa hapajengwagi. Hey. Walinifuata wakaniambia hapajengwi hapa. Haleluya. Wale wa kwanza kwanza wanafahamu. Tulipofungua mwaka juzi, kaja mwingine nikamkuta hapa. Kajitoa ufahamu, kaja saa 7 inaenda saa 8. Nimepaki gari hapa. Anawanga, nikasema ngigi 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 ngigi. Nikafungua dirisha nikamuona hapa. Nikamwambia Yesu akukamate hapo. Haleluya. Nasikia shetani rajimu. Yaani maana yake tunakulaani shetani uliopigwa mwanzo. Shetani rajimu. Nikamwambia malizana na shetani hapo, nisubiri naja. Haleluya. Malizana na shetani hapo alafu naja. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nilimkuta, nilimpiga mpaka mji ukataharuki. Unajua kumpiga badamu na nyama. Nilimkunguta yule mzee mpaka akaona cha moto. Halo, nilimkunguta ile siku sio kawaida. Alienda kudondokea pale. Nilimkunguta tena nataka kumkata na kichwa kabisa. Sema niliogopa hata sasa mtumishi ameua mtu, ningemuondoa kichwa kabisa yule mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo akaona vile vimeshindikana, mmoja akajitoa muhanga. Haleluya. Hapa malaika wakamkamata. Shetani rajimu hatoki. Shetani rajimu hatoki. Hey. Halo, nikamwambia hivi utamjua Yesu. Nikamwambia niko gado. Ukija kwenye maombi nipo, kwenye ngumi nimo. Hey. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia nisubiri hapo. Nikafungua mlango. Kipindi nakaa peke yangu tu. Niko peke yangu tu, sina mtu hapa ndani. Peke yangu tu na Yesu. Watu wasikia tu vishindo mbumbu. Lile jamani nimepiga, asia na roho ngumu kama paka aili. Alinificha uso tu, nilidunda. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe tu unasikia tu panya mbele mbele kwenye kabati. Leta vitendo vya imani wamekuja. Saa nyingine mpanya tu. Saa nyingine panya tu. Mbona mmekuwa waoga namna hii? Eje. Halo? Bwana Yesu apewe sifa. Wanajua mpaka tumeenea hatukuenea. Sehemu nyingine Mungu anatuweka tukae kimabavu. Mahala vingine mavita ipiganwe ili wamjue Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema kwa ujasiri, sikiliza, hii ni mbaya. Kuna kanisa lilikuwa pale liliuzwa. Sio kwanza, kuna kanisa limekimbia wachawi hapo. Wanaambia kuna kanisa limekimbia wachawi. Nikamwambia kimbii mtu hapa, hapa haondoki mtu hapa kwa jina la Yesu. Lilikuwepo hapo limekaa likaondoka. Kwani hamjui? Nikaenda jitengeni. Wamelifurumusha. Nikamwambia mliuliweza lile sio hili. Yesu analijenga kanisa ambalo malango ya kuzimu hatalishinda. Ninakwambia hawatakushinda, watapigana na watakushinda, watapambana na watakushinda, maana Mungu atasimama upande wako akusaidie. Halo? Ilikuwa rahisi sana, ilikuwa rahisi hivyo unapofikiri. Mpaka leo tumeweka eti kanisa hapa, tunaserebuka, limeingia kwa damu na jasho hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakwambia, ninakuombea huko mtaani ulipo, ukisukosuko jua Yesu yuko hapo hapo. Ukisukosuko kwenye biashara, Yesu bado hajaondoka. Ondoa roho ya hofu. Ukisukosuko kazini, Yesu yupo. Yesu yupo. Kaambia mbona mmekuwa waoga namna hii? Kizuizi kingine cha imani kujibiwa maombi, oga. Biblia inasema waoga wataenda mbinguni. Hujanywa pombe, hujawanga, lakini uoga utakunyima na mbingu. So wasioamini na waoga. Ule Ufunuo 21. Wasioamini na waoga. Hebu sema wasioamini. Sinafundisha imani, wasioamini na waoga. Jehanamu. Sifikiri ni cha mchezo hapo. We wanaomjua Yesu ni majasiri kama simba.
Wanaoliishi neno ni majasiri kama simba. Mungu akupe moyo ujasiri popote unaposimama, ili Mungu ajue hapa pana mtumishi wangu. Mungu akupe moyo mkuu na moyo wa ushujaa na kutenda kwa uhodari popote utakapokwenda kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nasema haleluya. Oga. Mwambie zako oga. Hofu. Kitu unakitazama kwa macho ya oga. Wale wanafunzi waliangalia ile wimbi, ule msukosuko. Usiangalie msukosuko. Ahadi ya Mungu inasemaje juu ya maisha yako? Maana ule msukosuko na Yesu alikuwepo. Tena alikuwa amempa na mtu akalala. Ili somo lingine la kukaa na Yesu akalala. Sitaki kufundisha hicho. Wenzetu walikuwa naye wakampa na mtu akauchapa usingizi. Sasa hilo somo lingine nafundisha habari ya imani. Wakaenda wakamwonyesha bwana mkubwa, amka, tukiangamia si kitu. Hata wangemuacha kile chombo kingesukosuka, lile pepo lingeacha, maana haliwezi kuwazamisha jumulisha Yesu, haiwezekani. Bwana Yesu apewe sifa. Unataka kuniambia nipanye naangusha kabati wewe? Hiyo unataka kuniambia nipanye naangusha kabati? Panya imeingia kwenye kabati, ndingi sio? Panya inatuangushia kabati wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ana nguvu kuliko kitu chochote. Jina la Yesu lina nguvu kuliko kitu chochote. Nimeappreciate wakati ninakaa hapa, nimeona wakati ninakaa hapa, nimeona maeneo mengine, lakini hapa paliongeza na imani. Nasema hapa paliniongezea na msuli wa imani. Wewe huwezi kuniambia chochote kwa habari ya kumwamini Yesu. Nimemuona live live akifanya. Nimemuonea hapa. Nimeloga kuliko mtu yote kwa taarifa yako. Wameloga na kuloga. Mpaka wengine wakaja kujisalia sema tumekuloga. Haleluya. Kuna waliologa kwenye chakula, kuna waliologa kwenye sadaka, kuna waliologa gari. Kuna mwingine alipewa kazi ya kuweka gari damu tu lioze lisiende. Nikamwambia uoze ndani ufe wewe kwa jina la Yesu. Kwani na mimi ni mdogo si mpaka nikuache. Si mpaka na mimi nikuache. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na wengine wameniloga uchumi, wengine wameniloga uchumi tu. Wamefanya kugawana vitengo, we mloge kwenye uchumi. Ninakwambia alipologa ndio baraka zilizidi. Ninakwambia hivi, Mungu akisema msisumbukie maisha, hata adui wakiinuka, mbingu zikiwa upande wako hawawezi kukufanya chochote. Yesu hataacha jina lake litukanwe. Haleluya. Hataacha. Hataacha. Waliposhindwa wakaja kwa maneno. Waliposhindwa kwa maneno, si ndio naambia akaja Freemason. Nayo hiyo kia imedunda, si kesho anaibuka na ipi? Nakwambia hivi, huwezi kushindana na mtu aliyembeba Yesu, huwezi kushindana na mtu ambaye ndani yake kuna nguvu ya Mungu. Huyo mtu sio mtu wa kawaida. Yesu akiwa ndani yako, wewe sio mtu wa kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema hivi, nguvu ya Mungu ikiwa ndani yako, jumulisha imani, neno likichanganyikana na imani. Ninakwambia huku kuna imani, jumulisha neno na nguvu ya utendaji. Ninakwambia wewe sio mtu wa kawaida. Utatuliza bahari na misukosuko vitatii ukitamka. Neno lako litakuwa la mwisho ukitamka kwa jina la Yesu. Hakuna atakayeweza kushindana nawe. Mungu akamwambia Joshua, sikiliza, kama nilivyokuwa na Musa, hivyo hivyo ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku za maisha yako. Uwe na moyo mkuu na moyo hodari, maana ni wewe utakaoridhisha watu nchi hii. Kuna mahala Mungu anataka ufike na hao watu, na wanaofikisha watu ni watu wenye moyo hodari na ushujaa. Haleluya! Uwe na moyo mkuu na moyo wa ushujaa, maana wewe ndio utakayesababisha familia imjue Yesu. Wewe ndio utakayesababisha mji ufunguliwe, ni wewe. Mungu anakuangalia wewe. Mungu anakuambia usiogope, uwe na moyo wa ushujaa. Kama nilivyokuwa na Musa, Mungu atasimama na wewe. Hakuna pepo wala kinyamkera kitakachoweza kusimama mbele yako. Hakuna nguvu yeyote itakayoweza kusimama ikakushinda, ikashinda kazi ya pale msalabani. Hello? Toka. Kama Mungu alivyokuwa na Joshua, akamwambia uwe na moyo juu, uwe na moyo mkuu. Nasema uwe na moyo mkuu. Nasema uwe na moyo mkuu. Hata kama kuna misukosuko uwe na moyo mkuu. Hata kama Kuna misukosuko na moyo mkuu, maana ni wewe kwenye hiyo misukosuko Mungu anataka akupitishe ili na ndugu zako waokoke, ili na familia kwenu imjue Mungu. Ni wewe. Na Mungu anafanya kazi na watu wenye mioyo ya ujasiri na ushujaa. Na kama Joshua, uwe hodari. Mchungaji confirm neno Yoshua 1 mstari kama sikosei sijui ni wa 7 hapo. Uwe na moyo mkuu. Yoshua 1:7 kama sikosei. Uwe na moyo mkuu na moyo wa ujasiri. Ninakwambia na kuombea Mungu akupe moyo wa ujasiri. Ndani yako uondoke moyo wa kutepeta tepeta. Ukisikia tu ukishindwa moyo unatetema. Mungu akupe moyo kama wa simba ndani yako. Mungu akupe moyo kama wa simba ndani yako. Haleluya. Majasiri wa imani. Kina dada anasema kama ni kwenye moto tunaenda, maana Mungu wetu ana nguvu kuliko moto ulao. Mungu akupe moyo wa ujasiri namna hiyo. Kama ni moto na maji tutapita, kama ni kwenye mashimo ya simba tutakwenda, lakini hatutasujudu kwa sanamu, hatutasujudu kwa mamiungu. Kama ni mashimo ya simba tuko tayari kwenda, kama ni kwenye moto tuko tayari kwenda. Mungu tunayemwabudu ana nguvu kuliko moto wowote.
Yoshua sura ya 1 mstari wa 7. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiiache kwenda mkono wa kuume au mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Amen.
Mstari sema maana ni wewe. Endelea.
Mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
Nataka ule sindi wa sasa sema wewe ndio utakayelisha watu nchi hii. Sio mstari wa 6. Sema ndipo utakapofanikiwa katika njia yako. Wenye moyo wa ujasiri, moyo wa ushujaa wasiogopa, wenye moyo mkuu, wanaotenda sawa sawa na neno, wanaotenda sawa sawa na neno. Sema maana ni wewe. Kasema kama nilivyokuwa na Musa nitakuwa na wewe. Nakwambia Mungu atakuwa na wewe kwenye vita ya aina yoyote. Wewe simama na Mungu, hakuna vita utakaoingia mwenyewe. Mara nyingi unashindwa, maana vita nyingi unaingia na wewe. Nakwambia vita Mungu akisimama na wewe, hata wakusanyike wachawi wote wa Tanga hawakuwezi, hata kuzimu inuke haikuwezi, maana mbingu imesimama upande wako.
Mstari wa 6 unasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Amen.
Ndio, uwe na moyo wa ushujaa. Kuna kitu Mungu ameweka kwako. Kuna kitu Mungu ameweka kwako, na kinafikishwa na watu wenye moyo wa ushujaa na moyo mkuu. Swala la kubeba maono, yawe ni ya familia, yawe ni ya kampuni, unaona kama Mungu anavyoona wakati wengine hawaoni. Oh, wana Israeli wamekufa moyo, Musa, Joshua anaona hapa kuna kufika nchi ya ahadi. Ninakwambia hata maono apewe watu wenye moyo ya kutepeta tepeta. Maono anapewa watu wenye moyo wa ujasiri. Hata dunia ikienda nyuma unaona pana njia hapa. Hata kama bahari imefungwa unaona pana barabara hapo. Maono anabebwa na watu ambao wana moyo wa ujasiri na moyo mkuu. Haleluya! Na wanaotenda sawa sawa na neno linavyosema. Usifikiri swala la kubeba maono ni swala jepesi tu. Yawe ni ya familia, iwe ni ya taasisi, hata ya maono ya JVM, yawe ni maono ya huduma. Aweza akapita mahala pa rahisi. Haikuwa rahisi mpaka tumefika hapa. Wanaokumbuka tulipata vitisho vingi, tulipata vitisho vingi kwenye dini na vita nyingi kwenye dini na matishio mengi. Ninakwambia lazima kwenye vitisho bahari ipasuke tupite. Wale ambao walijua waliona tumekwama, leo wameona tumepita. Ni wewe utakayevusha ndugu zako, ni wewe utakaovusha familia yako. Ondoa roho ya hofu na woga. Nasema ni wewe. Nasema jioni ya leo ni wewe. Nasema ni wewe. Nasema ni wewe. Nasema ni wewe. Mungu akupe moyo wa ushujaa. Mungu akupe moyo wa uhodari. Mungu akupe moyo mkuu wa kutenda pasipo kuangalia milima na mabonde na misukosuko. Kwenye maono kuna milima na mabonde na misukosuko, lakini Mungu wa mbingu zimekuamini. Mungu amekuamini. Mungu amepitisha kitu, amekuamini. Wakati wengine wana roho ya uoga, Mungu ameweka sehemu ya ujasiri Ndani yako na moyo mkuu, unaona kama Mungu anavyoona, unatenda sawasawa na neno linavyosema. Inakwambia utavuka, utavuka na hayo maono, hata kama wengine wanaona vimeshindikana, bahari itafunguka, utapita na walioko nyuma yako. Haleluya! Sikiliza, usiogope maneno. Maneno ni kama misukosuko. Watu wengi wamekufa moyo kwa ajili ya kusemwa. Acha waseme, acha waseme, maana kuna eneo tumewazidi. Wasingepiga kelele, tumekuwa tishio kwenye kambi ya kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema hivi, nasema hivi, narudia, nasema hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Wanapiga kelele ili uvunjike moyo, na kuambia songa mbele. Wanapiga moyo kelele ili uogope. Nisikilize, kinachotafutwa ni hicho cha ujasiri ulichokibeba ili uogope ukwame. Na kuambia kelele ikizidi songa mbele. Na kuambia kusema kukuzidi songa mbele. Maneno ya watu yawe manukato kwako, usonge mbele. Nasema mashutumu yawe manukato, usonge mbele. Maneno yasikuvunje moyo. Haleluya. Nakwambia tumelibeba kusudi la Mungu. Hakuna namna ambavyo wataacha kusema. Ndio maana Mungu alimwambia Joshua, kama nilivyokuwa na Musa nitakuwa na wewe. Mungu anataka awe na wewe, maana kuna sehemu unatakiwa uvuke na watu. Kuna sehemu tunatakiwa tuvuke na watu. Hatuangalie watu wanavyosema, tunaangalia mbingu inachosema. Ndio. Tunaangalia Mungu anachosema. Tunaangalia mbingu inachosema. Mbona mmekuwa waoga namna hii? Silaha shetani anayotumia kwenye imani kuua maono yote, woga. Unatazama mawimbi, wanathubutu mashujaa wa imani. Nasema wanaothubutu ni mashujaa wa imani. Haleluya. Sio rahisi sana, sio rahisi, kila mtu angefanya, sio rahisi sana. Nakwambia mbingu zimekuamini wewe, Mungu amekuamini wewe, na Mungu yuko nyuma, na uwepo wa Mungu uko nyuma yako, mbingu ziko nyuma yako. Kokote unapoenda mbingu inakufuatilia, mbingu inaratibisha huo utumishi wako. Acha oga, hata ukisukosuko wanakusukasuka ili udondoshe cha thamani, usiache, ng'ang'ania, maana ni wewe. Ni wewe utakaovusha watu. Una kitu cha kuvusha watu. Unalo neno la kutoa watu hatua moja kwenda hatua nyingine. Hicho cha kuvusha watu ulichokibeba ndicho kinachopigwa vita. Ungekuwa unacho wasinge kusema. Nasema hivi, kuna kitu. Haleluya. Nasema hivi, mtu anasema, Mungu anasema na mtu jioni ya leo, kinachotafutwa sio wewe. Hicho ulichobeba ndicho kinachotafutwa. Kitaondolewaje kwa kusukwasukwa? Kitapoteaje kwa kupigwa vita? Unaweza ukasukwasukwa na ndugu, unaweza ukasukwasukwa kwenye imani ya dini, unaweza ukasukwasukwa na majirani. Inakwambia unasukwasukwa maana kuna kitu umebeba. Ukikidondosha wala misukosuko imeisha na maisha yako yameisha, rafiki yangu. Ukiona umeacha kusukwasukwa, jua ulishakuwa maiti siku nyingi. Songei maiti ya mtu kufa kimwili, naongea maiti ya kufa kiroho. Ukiona wameacha kukufuatilia, wewe ni mtupu na chochote. Cha Mungu ndicho kinachotafutwa ndani yako, hicho cha thamani ambacho kitabeba kesho yako. Nasema hivi, huo utumishi Joshua anaambia ni wewe utakaowavusha watu nchi hii. Kile Joshua alichokibeba ndicho kilichokuwa kinatafutwa. Hicho Mungu alichoweka ndani yako ndicho kinachotafutwa. Kilinde, maana kitabeba wengine na kitakubeba wewe. Haleluya. Kilinde, ndicho kinachotafutwa, hicho cha thamani ndicho kinachopigwa vita. Pamoja na vita yote, ninakwambia usimwache Yesu. Ng'ang'ana, kinachotafutwa ni cha thamani, ulichokibeba ndicho anachotaka kiondoke ndani yako. Ni wewe utakayewaanzisha watu nchi hii. Mungu anamwambia Joshua, ni wewe. Nami nakwambia wewe ndio Joshua wa familia yako, wewe ndio Joshua kwenye kampuni yako, wewe ndio Joshua kwenye utumishi wako. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, ndicho kinachopigwa mawe na midomo mibaya. Usiangalie wanakusemaje, angalia ahadi ya Mungu inasema ni wewe. Mungu anasema ni wewe. Katikati ya wengi Mungu amesema ni wewe. Katikati ya mamia maelfu Mungu anasema ni wewe. Ni wewe, mbingu zinasema ni wewe. Katikati Ya mji, Mungu amekuona wewe, Mungu amekuona wewe. Ninakwambia mbingu zimekuamini na mbingu zimekuamini. Mungu anataka afanye kazi na wewe. Mungu anataka afanye kazi na wewe. Mungu afanye kazi na watu waoga. Mungu afanye kazi na watu wanaokata tamaa. Mungu afanye kazi na watu wasioamini. Mungu anafanya kazi na watu ambao wanamwamini Mungu. Mungu anafanya kazi na watu ambao wanaamini nguvu ya utendaji. Mungu anafanya kazi na watu wanaoishi neno. Mungu akamwambia Joshua, ukilishika neno hili ndipo utakapofanikiwa na njia zako na utumishi wako ndipo utakapofanikiwa, na njia zako ndipo utakapofanikiwa, na biashara yako ndipo utakapofanikiwa, na kwenye ndoa ndipo utakapofanikiwa. Haleluya, haleluya. Oga, misukosuko, bahari yako imebeba nini? Bahari yako imebeba nini? Mbona mmekuwa waoga namna hii? Haleluya. Kule 20, kule 31, Yesu akakemea bahari, Yesu akakemea upepo, upepo ukakwama, kukawa na shwari kuu, watu wakashangaa, wakasema ni nani huyu? Maana hata pepo na bahari vinamtii. Ninakwambia kwenye dhoruba na upepo utakemea, watu watamjua na Mungu wako, watauliza ni nani huyu? Maana tulifikiri ni wagonjwa tu na mapepo, kumbe katika hali ngumu aweza tamka kitu kikazaliwa kitu. Walimjua tu kwenye eneo la kuponya wagonjwa, hawakujua kama ana mamlaka ya kutisha mpaka pepo na bahari. Yesu akawaonyesha kiwango kingine. Wanafunzi wake wakasema ni nani basi huyu? Maana hata pepo na bahari vya mtii. Ninakwambia pepo zitakutii, misukosuko itakutii, kila kitu kitakutii, kitatamka, kitatii, kitatamka, kile utakachotamka kasema ndio kitatii na kuanguka chini kwa jina la Yesu. Nani huyu? Nani huyu ambaye hata pepo na bahari vya mtii? Nguvu kubwa ya utendaji, nguvu kubwa ya utendaji. Watafika watajiuliza, huyu ni nani? Huyu mama ni nani? Kwenye utumishi huyu mama ni nani? Ninakwambia alikuwa hajakujua, kesho watakujua. Ninakwambia watakujua, na huyu ni nani? Halo? Wasema huyu ni nani? Wanafunzi wanasema huyu ni nani? Maana hata bahari na pepo vimemtii. Nani huyu? Nani huyu? Mamlaka, nguvu. Kila kitu kinatii. Nasema kila kitu kwako kitatii. Kila kitu utatamka kitatii. Mbingu itaenda nyuma yako, kila kitu kitamka kitatii. Sio magonjwa tu, magonjwa ni madogo, mapepo ni madogo. Mengine utatamka vitatii. Utatamka vitatii. Ukitamka mbingu inatii. Unachotamka ndicho kinachofanyika kitu. Ninakwambia hivi, Mungu atakutambulisha. Mungu atakutambulisha. Wewe kaa vizuri na Mungu, acha wakusukesuke. Ninakwambia watafika sehemu watasema huyu ni nani? Maana pepo na bahari vinamtii. Ninakwambia watafika sehemu watajiuliza. Nakwambia mapepo yatatii, wachawi watasujudu, utukufu wa Mungu utakuja kwako, malaika wataweka kituo nyumbani kwako. Ninakwambia mbingu itakuja upande wako, kila kitu kitaanguka chini yako. Ninakwambia duniani hakuna kitu chenye nguvu chini ya jua kama mtu anayetembea na nguvu ya Mungu. Kila kitu kinatii chini ya miguu yako. Nakwambia rafiki yangu, my friend, jioni ya leo, kila kitu kisarende chini ya mikono yako, kila kitu kisarende chini ya miguu yako. Neno lako likawe ni la mwisho popote utakaposimama. Ukitamka mbingu ijue yuko mtumishi wa Mungu ametamka jioni ya leo. Ukitamka kwenye biashara, kila kitu kisiinuke zaidi ya kile ulichokitamka, kisiinuke kitakachoshindana na hilo jambo. Haleluya. Nasema haleluya. Neno lako, neno lako. Kina Danieli walijua, walimjua Mungu. Wakasema hata kama ni kwenye tanuru tunamjua. Namjua neno la Mungu lina nguvu kuliko moto. Hata tukitupwa kwenye moto, hakuna mtu atakayesujudia sanamu hapa. Hakuna mtu atakayeabudu mdoli hapa. Hakuna mtu atakayeabudu sanamu ya dini hapa. Tunajua kazi iliyofanyika pale msalabani. Kama ni kwenda kwenye tanuru, tuko tayari kwenda, maana huko huko kwenye moto tutakutana na Mungu huko huko. Nakwambia katika hayo mapito unayopita, katikati ya hayo mapito utakutana na Mungu huko huko. Usizimie moyo. Haleluya.
Ni hao mapito. Hayo mapito utakutana na Mungu huko. Nasema usijali hata kama familia imekukataa. Ninakwambia utakutana na Mungu huko kwa kukataliwa. Ninakwambia lazima wakukatae ili kesho wakusaluti. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unataka shetani akupige pigie makofi? Unataka akupige pigie makofi? Kisimama sawa sawa na kusudi la Mungu, utakuwa adui wa kila kitu. Kisimama sawa sawa na neno la Mungu, katenda sawa sawa na neno la Mungu, utakuwa adui kwa kila kitu. Kila kitu kitakuwa adui yako. Wachawi watakuwa adui, dini itakuwa adui. Na kwambia hata ndugu zako wengine watakuwa adui. Hata ndugu zako wengine. Haleluya. Si wako kwenye miungu? Si ni wa imani ya nguvu za giza? Halo? Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Ninachokwambia hata kwenye misukosuko bado kuna mkono wa Mungu. Nakwambia kwenye misukosuko bado iko nguvu ya Mungu. Kwenye kusukosuko bado Mungu hajakuacha. Wewe umesema tu kidogo siendi tena kanisani. Wewe umesema kidogo tu na maombi ninaacha. Mimi siendi tena. Hello? Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nguvu ya imani. Nguvu ya imani. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Katika hii somo la imani tunaoendelea nalo, Mungu akusaidie. Usitilikiwe na imani. Imani isiwe haba. Hata ukiona mambo ya kutisha mkimbilie Yesu. Nakwambia hata usikie kishindo cha namna gani, Mungu hatakuacha. Hata maisha ya kupiga namna gani usifikiri Mungu hajakuacha, bado Mungu yupo. Bado Mungu yupo. Nasema bado Mungu yupo. Nasema bado Mungu yupo. Bado Mungu yuko kazini. Bado mkono wa Mungu uko kazini. Bado Mungu anaendelea kutenda. Mungu anasema anaendelea kufanya. Mungu anaendelea kufanya. Ukiona wanakusema sana. Kasoma kule Hesabu 23:19 sema njoni laani Israeli, njoni shitumie Yakobo. Ukiona anasema kulaani, kushutumu ni ile ya maneno ya kusema sema, kulaaniwa, kushutumu ni maneno ya kukuvunja moyo, kukudhoofisha. Balaki na Balaamu walisimama kiuchawi. Ndio maana 23 Hesabu 23:23 nasema hapana uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israeli. Maana yake kule walifanya uchawi, wametengeneza madhabahu saba zimeshindikana. Wakaweka ng'ombe saba na kondoo waume saba, uchawi ukadunda. Wakabadilisha staili nyingine, nasema njoo mchungaji malizi tafuta hilo neno hapo. Hesabu 23:19 sema njoo nilaanie Israeli, njoo nishitumie. Nisikilize, wameloga wameshindwa, wamepiga ndumba wameshindwa, wanarudi na kwenye kamdomo mdomo. Ukiona wanasema jua ndumba ilishashindwa huko, wewe songa mbele. Wanajua kikusema sema utadhoofika, ukidhoofika nguvu ya maombi ikipungua kwa kusema ndio wakuloge. Nasema hivi, naongea na mtu hapa. Waliloga vikashindikana Balaam na Balaki. Paliposhindikana wakaja, njoo nilaanie. Tamka laana hapa, mshutumu, mashutumu, mseme vibaya vibaya, yuko 1 2 3, ili avunjike moyo, aache kuomba, tumloge tumpate. Nisikilize, tia akili rafiki yangu. Mwambie zako tia akili wewe. Ukiona unasema sema vibaya na kulaaniwa, maana yake uchawi umeshindwa. Wamekuja kwenye vita nyingine ya maneno ili kupunguze nguvu. Nguvu ya maombi ikipungua hakupati. Hata tukilaaniwa, tukishutumiwa, hatushutumiki, tunasonga mbele. Hakuna mtu anayedhoofika hapa. Songa mbele kwa jina la Yesu. Karibu.
Hesabu 23:19.
19.
Biblia inasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiriza.
Anasema njoo nilaanie Israeli. Hapo hapo njoo nishitumie.
Hesabu 23 7 mstari wa 7, akatunga mithali yake akasema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki.
23 23 ndio
Njoo unilaanie Yakobo, njoo unishutumie Israeli.
unasikia kitu. Balaki na Balaamu walikuwa ni wachawi. Balaki alikuwa ni mfalme wa Moabu. Ameenda kumuita Balaamu mchawi. Ambia njoo unilaanie, njoo unishitumie. Sikiliza, kuna sehemu nyingine uchawi ukishindikana, wakikushinda wanakusema vya mdomo.
Wewe siku hizi uko 1 2 3, wanakuzushia na mengine ili udhoofike. Ninakwambia usipunguke nguvu ya maombi kwa kusema vibaya vibaya. Ukisema vibaya ongeza maombi. Wakisema vibaya ndio moto wa maombi uongezeke. Njoo nilaanie, njoo nishtumie. Si unajua shutuma eh? Mambo ya kusema vibaya, kununulia tu shutuma. Jambo lina miguu wala kichwa limekutupia wewe. Hello? Yeah. Kama alivyosema tumemkuta mchungaji huko anakunywa pombe. Ile ni shutuma, ili kuvunja waumini moyo wasije hapa. Maana yake uchawi umeshindwa, anatafuta mambo ya shutuma. Ninakwambia tu, Biblia inasema hatukosi kuzijua ila za ibilisi. Ninakwambia iwe ni uchawi umeshindikana. Wamekuja kwa shutuma na kulaani, bado shutuma isikupate, na wakikulaani visikupate kwa jina la Yesu. Njoo nilaanie, Hesabu 23:7. Njoo nilaanie Israeli. Njoo nilaanie Yakobo. Njoo nishutumie. Njoo mshutumu, njoo mlaani. Tamka maneno ya laana, usitamke baraka juu ya wewe mtu. Mtu anatamkia biashara yako maneno ya laana. Na kuambia hata akitamka Isaya 7:7 anasema neno hili halitakuwa, halitasimama, maana Mungu yupo pamoja nasi. Hata atamke laana na kuambia haitaumba kitu hapo wala haitakupiga. Nakwambia umekataa kuacha kwenda kwenye imani, tuone kama mimi ni mama yako. Nakwambia mwambie Isaya 7:7, laana isiyokuwa na sababu haimpigi mtu. Tuwe wakubwa na sisi kiroho. Haleluya. Maneno mengi umetamkiwa, futa na damu ya Yesu. Umeondoa shutuma kibao. Umeinuliwa mpaka na mashahidi wa uongo, isikuvunje moyo. Bado yuko Mungu. Wana sasa shetani anazotumia kule uchawi umeshindikana. Uchawi ulifanya nini? Amekuja na kushutumu na kulaani. Naongea na mtu hapa. Wamekuloga vimeshindikana. Wamekukalia vikao, wanakusema kila kona. Jina lako limenuka kila mtaa. Ninakwambia likinuka kwa watu mbele za Bwana uko kama perfume. Cha msingi usiwe na kosa tu. Cha msingi usimame na Mungu. Usiangalie wanachokusema, angalia Mungu anasemaje juu ya maisha yako. Ngoja nikuongezee kitu kingine kikubwa. Wanaokutamkia baraka Mungu awabariki. Wanaokutamkia laana nao laana irudi kwao kwa jina la Yesu. Wanaokutamkia mafanikio na wakafanikiwa kwa jina la Yesu. Wanaopigana na wewe na wakapigana na mkono wa Mungu kwa jina la Yesu. Mungu akufanye baraka kwa wanaokubariki. Wanaopambana na wewe laana irudi malangoni kwao kwa jina la Yesu. Haleluya. Wanaokuona si kitu nao Mungu, sikiliza, kuna watu, ngoja niongee kikubwa. Kuna watu wanakuona si kitu wanakudharau, lakini mbele za Bwana una uthamani. Wataonekana si kitu, wakidharaulika na Mungu watakuwa dalili mpaka kwa watu kwa jina la Yesu. Wale wanaokuona si kitu na Mungu ataona si kitu, watadharaulika na kila kitu kwa jina la Yesu. Sishughulike na watu. Nasema sishughulike na watu. Sishughulike na watu.